Na Yakin Muteheli, wote wanne wanafanya press kabisa ya juu. Kini wametoka Nai Boys, zimechezwa ndefu kumtafuta Jitu Benson Oluoch Omala, nasema kupiti mtu. Charles Momanyi Saramu limnyima nafasi ya kupata mali pale. Benson ataileta inswinga ya ndani ndani ile, naicheza Mustafa Chiza kichwa kwenda off target kwa wawili. John Otieno naenda kuishambulia set piece yake Mustafa Chiza kwa wawili pale, alikosa Steve Biko Molo, kaipata John Otieno nya. Yakin Muteheli ametoka wa kwanza, analeta minus ndani, Blaise bado nafasi ile Ian Simiyu, hiyo hapo pasi yake Yakin alienda kuishambulia Ian Simiyu, lakini alikuwa amewekewa pressure pale. Odhiambo Oguda. Ian Simiyu sasa naletwa ndani huku, nafasi Blaise anaokoa Kevin Oduor again and again, anaweka ndani ya mchezo Kevin Oduor letwa ndani, Blaise Bakai anakuwa naye Kevin Oduor, what a save ile ilifanya mwili wake kuwa kubwa kabisa na kumnyima goli. Narudi tena Nai Boys, Leslie Machaka Muhajiri akizimana na vitu vya HDHD. Oh. Vitu vya TV bana. Mustafa Chiza anaitaka tena HD, Muhajiri akizimana kibao kwake Duncan Omala. HD Hajiri, goli lenye muonekano wa HD kutoka kwake HD Muhajiri Hakizimana. Move alianzisha yeye, ameimaliza yeye. Je, mnaniona huko? Huko Kigali mnaniona? Huko Kiyovu mnaniona? Hajiri Muhajiri Hakizimana HD anafunga goli la HD. Watoto wa mjini Boys. Hii hapo move yake alitaka mwenyewe HD Muhajiri Hakizimana akapiga kibao, akamsubiri tena Duncan Odhiambo Oluoch akaimaliza HD. Goli lenye mwonekano wa HD kutoka kwake Muhajiri Hakizimana, anawapa goli la kwanza Nai Boys. Aliuficha kweli kweli, akawamulika na uko maeneo ya Kigali, maeneo ya Steve Biko Molo megawa pembeni kwake Mustafa Chiza. Chiza mzuri wa kukrosi ndani, ameikosa Duncan Odhiambo Oluoch Omala. Pasi jadidi kutoka kwake Mustafa Chiza, run nzuri kushoto yake Mustafa Chiza akaileta kwake Duncan. Nafasi tukizi ile kwa nafasi nzuri ya kupachika goli pale Duncan Odhiambo Oluoch. Nakataa Leslie Muhajiri nao sasa Duncan Omala kumtafuta Machaka. Enoch Momanyi analeta cross ya kwanza kumtafuta Malo, chuma chupu chupu, anaponea jitu ya mzee Omala. Hiyo hapo ilikuwa ni transition nzuri ile. Benson Omala kichwa kama mkuki, keshia kugonga mwamba pale na kurejea mchezoni kidogo tu kako Benson kushuka daraja baada ya misimu 18 ligini. Erambo Simiyu amekataa.
Muhajiri Hakizimana amepiga pasi ya HD kwake Dan Omala. Duncan Omala amefungua mwili, jaribio lake limepaa mbali mno na lango. Duncan Omala sita msimu huu na alizalisha goli lake Muhajiri, alikuwa anarudisha upendo Muhajiri, lakini Omala. Elijah Momanyi wa Azam TV, huyu ni Charles Momanyi amepoteza Simiyu. Ben Omala ameteleza, kwa kuteleza sio kuanguka, naye alianguka pale. Ameipata Benson Omala kwake Muhajiri, amepenyeza pass kwake Enoch Momanyi Machaka. Muhajiri Hakizimana, Machaka anacheza cross ndani, Omala anainyaka naitema tena, anakataa Collins Odhiambo amekereka Julian Met. Hiyo hapo Enoch Momanyi Machaka alileta cross ndani katikati ya space, Oluoch Omala Benson akaipangua Nzila, shuti lake Benson Oluoch Omala, lakini reaction nzuri yake Collins Odhiambo Uguta alionekana kukereka pale Julian Met. Naletwa ndani Omala na idaka Pavel Nzila. Hiyo hapo nafasi alitafuta Benson Oluoch Omala, kichwa katikati ya walinzi wale, nyuma yake Charles Momanyi Saramu, ikaokolewa. Simiyu kwa kasi, Simiyu amesukumwa, ni mpira wa ikabu. Kadi ya njano na hula Leslie Owino. Alimnyima nafasi. Kihesabiwa kujiunga na ukuta, anda akaachiwa Simiyu au itakuwa ni Iguma. 14 au 24. Dennis Iguma 14 ameachiwa Senior Mao chuma Momanyi tena Dennis Iguma ba Jatiki aliicheza ikala chuma na kurejea dimbani. Dennis Iguma ba alikuwa anaitafuta ni post yake Kevin Oduor, taka kipa ameipata kipa. Momanyi Machaka, Duncan 1-2 ile sasa na Enoch Momanyi Machaka anatafuta kucheza naye Machaka piga mwenyewe, ameshia kubusu side net zile. Hii hapo 1-2 yake Duncan Oluoch na Enoch Momanyi Machaka alipiga Machaka. Vijana wake Osborne Mande Copa Mundial watakuwa wanashuka mida ya saa 8 dhidi ya Ulinzi Stars ambao wanapigania maisha yao, lakini isitoshe Fabian Adikinyi nakataa Kevin Oduor. Bates ikadakwa naye Kevin Oduor kwa eneo sahihi. Dodo Popel. Nairobi United watakuwa wanapigania kumaliza nafasi ya tatu, manake bado kuna timu kama Kenya Police ambao walishinda 2-1, lakini pia Kakamega Homeboyz wapo pale, Shabana. Dennis Iguma inajazwa ndani, ameikosa, ameiondoa. David Wafula tena kwenda kujibu sasa.
Kevin Wangaya ameicontrol. Wangaya paa juu ya lango. Ilikuwa ni free kick yake Dennis Iguma, alicheza kwa kichwa David Wafula, lakini wakaondoka kwa counter. Transition nyingine tena, Kevin Wangaya kumpiku pale mlinda lango Pavel Nzila, lakini jaribio lake alisema kuwa amempumzisha angalau. Na wakati huo huo mwamuzi wa kati Duncan Obosi anamaliza 90 za leo. Nai Boys Nairobi United wameshinda nyumbani na ugenini dhidi ya vijana wa Tusker. Aliyefunga St. Sebastian ni Kevin Otiende Osanya, aliyefunga ugani Nyayo ni Muhadjiri Hakizimana. Kevin Oduor ameweka mchezoni leo kuanzia kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili. Nai Gang, Gang Gang ya Nai Boys watashangilia alama tatu za leo hadi katikati ya jiji kuu. Lakini hii hapa picha ya 256 Mustafa Chiza na mwenzake Dennis Iguma Ba. Julien Met hajaridhika na matokeo, anakosa ushindi ndani ya mechi sita, anapoteza mechi ya nne ndani ya mechi sita za mwisho. Hajaridhika kabisa hii leo, lakini ndio mchezo wa soka, ndio mchezo wa kabumbu, mchezo wa hisia kabisa. Leslie Owino amezunguka kweli kweli eneo la kati, kiungo mpambanaji aliyepambana ndani ya dakika 90. Imemalizika kutoka uwanja wa Nyayo. Nai Boys wanatamba ndani ya ardhi ya Nairobi. Nairobi United goli 1, Tusker FC ndovu ni kuu, ndovu wamelala, ndovu wameshuka. Dakika zote 90 imekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.